Jumatatu asubuhi jana nilipokuwa nawaandaa watoto wangu waende shuleni, ilinipitia CD tunayotia kwenye redio.
Ehe.
Ilinipitia kwenye macho ikagonga ukuta wangu.
Sawa.
Sasa kuna mkaka nilimwona kwa mbali, ila watoto wangu akasema sijui imetokea wapi ile.
Kwamba ukaona kama kuna CD inapita machoni pako.
Kwenye
Wakati hapo ukawa unaona kuna mtu ukawa unamuona.
ndio.
Nini kikatokea baada ya hapo?
Usiku wake nilipolala, ingawa kawaida yangu ndani kwangu na mwaga maji meupe.
Ulikawa sasa umemwaga pale vifaa vya kiroho. Nini kikatokea baada ya kulala?
Ulimwengu wa kiroho ikaingia ndoto kwamba toka nje umuone yule alorembea CD.
Sawa.
Ni kweli nilipotoka nje nikamkuta mtesi amenasa, ni yule yule kaka.
Kanasa moja kwa moja.
Kanasa moja kwa moja,
Yaani unamuona uso kwa uso.
uso kwa uso.
Uko tayari watesi wako wanaswe? Ruka juu sema wanaswe. Yaani ukamkuta vile vile.
Vile vile, na alikuwa amevaa kaniki.
Kavaa kaniki.
Kaniki nilimwambia, nilimwamsha mdogo wangu, naishi na mdogo wangu pamoja na watoto watatu.
Naye akaja kumshuhudia.
Akamshuhudia kabisa pale pale.
Yuko pale pale.
Kuna jirani akaniambia, uliweka zindiko gani ndani ya nyumba yako? Nikamwambia ni maji ya ngomeni.
Ni upako kutoka madhabahu Yesu Kristo Kimara Temboni. Ruka juu tena sema waendelee kunaswa.